Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitarataraje? Guys, I know it's been a while. I know it's been a while, but we're back. We're back with a bang. So leo nataka to catch up on everything that's been happening over the week. Yani Saturdays ni siku zetu za ku catch up. Tuna catch up na trending people, trending issues, trending matters, everything that's trending tuko na wao hapa kuwachambua, kuwachichambua, kuwafafanua. Umeelewa tena mambo yetu. Oh, nataka tuanze na the biggest celebrity in Kenya. Unajua Kenya mtaona maselebu wengi, maselebu wengi watajiita maseleb, but are they really celebs? Can they actually fill up a stadium? Can they? No, they cannot. Trust me, they cannot. Hawawezi. So the biggest celebrity in Kenya is who? President Ruto. Tusemeni tu ukweli, politicians are the only celebrities in Kenya. Hao wengine wanabahatisha, hao wengine wanajaribu tu, wanajaribu, they are not celebrities. Celebrities ma politician bwana. Kuna mtu ambaye hajui politician? Mpaka wale watu wa mabarabarani, the jobless people, you know the jobless corners, they know all the politicians. Lakini njoo muulize mtu sijui nani sijui nani, you know them, hao maceleb celeb wenu hao hawawatambui. Those are not actually celebrities. Celebrities in Kenya are only politicians, let me tell you that. So tuanze na President Ruto. President Ruto mulimwona, he actually drove himself to KICC. He actually drove himself. He actually took the time to drive an electric car. Oh my God. He drove himself to KICC. Yani, alafu maswaga nazo, maswaga nazo. Hebu chekini maswaga. Hey, swaga nayo. Sema kukula maswaga. Ah, we bwana wacheni. Ah, wengine macelebrity ukwaju tu. Macelebrity ndio kama hawa. Macelebrity ndio kama hawa. Kulikuwa na summit ya African Climate Change in KICC and that's when he got like, sijui tutaita privilege ama tutaita nini, but he actually got to drive himself all the way to KICC. I love this president even though maisha yamekuwa magumu, but eish, kuna vitu zingine anafanyaga tu tunasikia yenyewe okay, alright, wacha tukubali tu, wacha tukubali. So tumeshaona sasa Mr. Prezo, Mr. President wetu. Now tunaenda kwa bibi ya tajiri. Mnamjua bibi ya tajiri? Bibi ya tajiri, bibi ya matajiri. Sisi ndio mabibi wa matajiri, sisi ndio tuko. Mupende mukatae, being a housewife is good. Being a housewife is good. You go on ahead and tell yourself, ati oh, I'm Miss Independent. Ati oh, sijui I'm what, I'm what, I'm what. That's your own problem. Being a housewife is good. Let me tell you, look at me. Look at me. I am a housewife. Oh, uh-uh. Hey, twendeni kwa Amber Ray. Amber Ray ako na event alikuwa na host na Brown Mauzo. Brown Mauzo ex wake. You know, Vera went to Dubai, went to New York. Vera kusafiri tu hivi tukasikia Range sijui imeonekana wapi. Range ilionekana apartment gani na huko Ngong. Imagine. Hey, women, stop giving your assets. Give these boys your assets, not your assets. Eh? Unaachia kijana Range yako, kijana anaenda kukula manzi mwingine na Range yako anapaki nje. Nje ya sijui ni ka bed sitter, sijui Range inapakiwa nje ya bed sitter. Anyway, that is a topic for another day. These two guys walikuwa na event ama wako na event, we corrugation. Muliona hiyo? Hiyo nao muliona ama paka mimi niwaambie? Anyway, that is just a by the way, it doesn't matter. Let us talk about this housewife, this rich housewife. Let us talk about this rich housewife now. Uh-uh. Mumeona shopping. Shopping ya 158,000 in a supermarket. In a supermarket. Sio ati lazima tuende LV, sijui tuende Gucci ndo to spend $2,000. You get it? If you don't get it, forget about it. Tunatumia hiyo pesa just in a supermarket. Sio lazima ati tunaenda sijui Gucci, tunaenda LV, sijui tunaenda Fenty, sijui no, we don't do that. Tuna spend hiyo pesa hapa, tukifika huko tuta spend how much? I don't know. I wonder myself.
We kompeni kompero safi. Hebu acheni tutulie bwana, tupumzisheni bwana. Kuna watu hata unga hawezi kununua jamani. Amber Ray, mbona watufanyia hivi lakini? Mbona watusimamisha damu, watusimamisha roho jamani, 158 yenyewe. Ha, Mungu akuzidishie mwenzangu, Mungu akuzidishie upate zaidi na zaidi. We mkiona there is somewhere kuna progress unafurahika. Ukiona maendeleo ya mwenzako unafurahika, sio kukasirika, unafurahika. Hiyo ni maendeleo. Hey, mi nimefanya shopping supermarket, but I think the most expensive guy shopping ujaka nayo. Hey, Jaber, calm down, calm down Jaber. Eh? Shopping nimewahi kufanya most expensive guy. Maneno ni mingi kwa mdomo yangu, mdomo ni ndogo, maneno ni mingi. The most expensive shopping nimewahi kufanya kwa supermarket maybe ni 30 something. Yes, 30 nimefikisha, 50 sijafikisha. No. Hey, madam, wacha niingie wholesale ni buy vitu zingine kwa wholesale. Vitu za supermarket ni zile vitu ndogo ndogo za fridge, you know. You know, you get it. If you don't get it, forget about it. Anyway, hiyo ndo habari ya Amber Ray, eh? Haya, twendeni nalo. Mumeona receipt ya shopping. We don't fake it. We don't fake it till we make it. What you see is what you get. Receipt mumeziona? Aya, yangu ni hayo. Sasa next, twendeni kwa Stevo Simple Boy. Jamani, mambo ni yega yega, mambo ni bugudha, mambo ni godogo. Aye, Stevo Simple Boy, Kiswahili tunkuachia wewe, kitukue wewe, kimbia nacho. Nenda nacho kwenu, kawape watu wa kwenu. Stevo Simple Boy watuzingua na hicho Kiswahili. Eh? Stevo Simple Boy asema Vera Sidika alikuwa kwenye DM yake. We Stevo Simple Boy, hujawahi hata kupanda ndege ya kwenda Mombasa. Hali yako hali yangu. Eh? Leo hii we utaweza kumpeleka Vera Sidika New York City? Pengine Vera Sidika alikuwa yuwakwambia hai akupate pate zile nguo za ma ex ex wake waliobakisha bakisha kwake. Wewe ukwenda jisifu Vera Sidika hata alikuwaga kwenye DM yangu. Ah, wewe calm down bwana Steve, calm down. You are annoying now. Steve, calm down. Ushakubali we ni celebrity pia, basi calm down. Calm down. Hamuniamini? Msikizeni, msikizeni Stevo Simple Boy. Something's wrong with this boy. Wewe utaweza kumpeleka Vera jamani Dubai ende akafanye sijui magorogoro gani huko? Utaweza kumpeleka Vera wewe New York City? Hebu angalieni, kama hamuniamini angalieni.
Brown Mauzo ameachana na Vera Sidika. Je, pengine utakuwa unamtafuta Vera Sidika pia wewe sasa hivi ama inakuwaje? Maanake Ngongingo naye amebarikiwa ule mtoto.
Vera Sidika ni dadangu. Hata kuna wakati alinidm lakini sikumjibu. Nilikuwa nataka siku moja tukutane tuongee. Tufanye biashara. Yeah.
Lakini haukuwa mjibu.
Sikumjibu.
Mumemwona mambo ni yega yega, mambo ni buguda, apenda mangongingo asema. Ameota na Vera Sidika. Vera Sidika haja kutumia DM baba. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Twendeni kwenye habari zingine. Habari baada ya muhtasari ya wambea wenzangu. Mama Nyota Ndogo, congratulations. Nyota Ndogo ana ujauzito. Mungu akujalie mtoto wa heri, mtoto wa baraka. Mungu akupe kila la heri, kila la baraka. Jamanini, kuna wenzetu wa thamani, mwenzetu ameshika mimba, mbona mumwende na mahate mengi? Chembelecho ye mwenyewe, msikizeni alivyowachamba. Hanihitaji mimi kuwachambia, mwenyewe kawachamba. Awauliza, mtakuja kunisaidia kupiga pumzi leba? Si nitapiga mwenyewe na mwenyewe I'm still a baby. Hebu tumsikize Nyota Ndogo kidogo jamani, tumsikizeni Nyota Ndogo.
Jamani, me I'm only 42. I'm still a baby. Eh? Kushika ujauzito imekuwa oh, mzee atazaaje? Me I'm still a baby. Wacha nikwambie, kama una miaka 50, eh? Kama una miaka 40 na mamako mpaka saizi bado yapata damu ya mwezi. Mamako anaweza akakuletea brother ama sister. So wale wenye kusema oh, jamani nimeona comment, badala museme congratulations miaka 9 mtu ameolewa hajapata mtoto, mnapata ujauzito, badala museme congratulations. Asanteni kwa wale wanaosema congratulations, I'm so happy kwa sababu najua nimetoka ndani ya roho zenu. Ila wale wenye kusema oh, atazaa vipi? Wewe wataka kuja kunisaidia kujikamua? Atazaa vipi? Kama Mwenyezi Mungu anipa ujauzito atajua pia vile nitakavyojifungua. Unaona wewe inakuwasha, njoo unisaidie kusukuma siku nitakapokuwa na mwana uchungu. Eh? Jamani mimi I'm still a baby.
Mwanamke wa miaka 70 anashika ujauzito. Mimi ni nani? I'm still a baby.
I'm still a baby.
Alrighty, mumemsikia sasa Nyota Ndogo amewapasha kisawasawa. Kwani mumsikia yeye ni Bikira Maria? Hebu acheni uasidi, watu wa mitandao mna uasidi, mambo mengine hata huwa hayawahusu. Mwaipenda kujitiatia, mwapenda kujitiatia kama ukwaju na wali wa nazi. Hebu kwendeni huko. Sasa twendeni kwa, mwamjua msanii aitwa Kelechi Africana. He's from Coast. Nasikia amefunga ndoa. Mabruk to you too. Congratulations kwako pia. Hatukujui hutujui, lakini mbona ndoa za siri? Kuna madamu mmoja hapa akatuambia amefunga ndoa lakini ya siri, hataki ajulikane. Lakini sasa sisi wambea habari tushapata, tunapaka video ya harusi. Congratulations wewe na madamu, mumependeza, mumependeza, mumekaa kama waomani fulani hivi, ndio mumeshukishwa. Anyway, nani anajua ngoma za Kelechi? Ngojeni kidogo. Kelechi Africana. But he's big, he's quite big. Ngojea, maybe, maybe not. Ngojeni. Kelechi Africana. Okay. Na kumenza sina ubaya. Akona mangoma quite a few. Alrighty. So ameoa kisiri, mukae mukijua kina dada, maanake kuna wadada wengine wapenda wasanii naturally, wakiona msanii tayari wampenda. Stay away from this guy, ameoa. Tena tunawaambia tena, magoat wife tunawaambia tena, ameoa huu kijana, achaneni naye, achaneni naye. Sawa, kijana ameoa, achaneni naye, achaneni naye. Haya, waambea jamani, mna kazi, umbea una kazi. Video mumeiona ya harusi, wamependeza au kupendeza? Wasichana kaeni kando na ukijana. Tuendeni kwenye habari za mwisho, habari za mwisho kabisa. Sina habari nyingi leo. Habari yetu ya mwisho kabisa, huyu kijana aitwa Vincent Mboya, mwamjua YouTuber, YouTuber, YouTuber. Huwa anaumbea umbea, apenda kufuatafuata watu nyuma nyuma kama matako. Mwamjua huyo kijana? Kijana ameshikwa with a defilement case. We don't know how true that is. Maanake si wajua siku hizi Kenya kila kitu kiki. Mtu aweza kukwambia mtu fulani hata aliaga, tukasema hapana, pengine hiyo ni kiki. Kenya siku hizi kila kitu ni kiki jamanini, you cannot believe anything. But apparently it's a defilement case. Alitupostia yeye mwenyewe video. That's why we are thinking it's a kiki video. It's not, but kuna wengine wanasema kwamba bado yuko huko kwaitwaje industrial area. We need to know more. We need to know more. If you know anything more, please comment below. Comment below. Sawa, I don't know how true that story is. Kama ni kiki zake, watafuta kiki, sijui watafuta nini kingine, but alisema tukae rada, akiitishwa bail money tumchangishie. Bail money ya kazi gani? Huyu kijana hutuflontia pesa kila siku, mara sijui ametuflontia gari kagari, sijui mara ametuflontia nini nini. Kwa nini tukuchangishie bail? And if that case is true ya defilement, we need to know who you defiled ama what you defiled. Eh? And we need to know, kwa sababu you felt good alone. Mbona kukuchangia tukuchangie? Hapana, leave us alone. Anyway, thank you guys so much for catching up with me. Hizi ndo vitu zenye zilitrend, vitu zenye zilitokea last week, zenye zilikuwa moto moto. Zingine zote it was an issue. Kama hamjaisikia hapa kwangu, jueni that was an issue. Na mkisikia ma issues kalikali mnaniletea, tunachambua, tunaambia wambea wenzetu. Wambea wenzetu lazima habari ziwafikie, otherwise umbea hauna kazi. Umbea hauna kazi kama hakuna mtu wa kusikiza umbea, hauna kazi. Sawa, thank you so much. Subscribe, like, comment, share, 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 share with everybody, watu wa kwenyu, watu majirani zenu, sijui watu, yani kila mtu mwenye wewe unajua personally, share with him. Thank you so much guys. I love you so much. Thanks for the love.